Umesemaje baba? Sijasikia vizuri. Hata sielewi.
Nimeambiwa nina mimba.
Wewe hapo. Hiyo mimba ya vijana wa hapa au hiyo mimba ya wapi? Kuongea kote kule mwanangu mimi. Siku nimeongea hapa, nimeongea paka. Ukaniambia mama, mimi yeye kule niko makini sana. Si haya, umeniambia mimba ya nani? Niambie.
Mama, naomba unisamehe.
Nataka uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Mimba ya yule mwekezaji.
Mungu wangu. Hii baa jingine hili. Asha mwanangu. Aibu gani ulionitia mimi? Fedheha gani ulivyonifedhesha mimi mama yako? Kuongea kote kule jamani, nimeongea siku kwa dakika hapa najitapa, najidai, nafanya madude yote. Leo umenifanya nini mwanangu? Aibu gani ulionitia mimi mwanangu?
Mama, naomba unisamehe.
Hii sura yangu mtaiweka wapi? Ipo na kichaa mtoto wewe. Una wazimu. Siku nilikwambia mara ngapi kwamba mwanangu sije kanaongea mimi hapa napita huko napitokea huku nalewa kwa wapi? Hivi hujakaa kufikiria kufanya kwa nini ufanye upumbavu wako unaofanya huo?
Sitegemea kama itakuwa hivi mama.
Usiniambie upumbavu huo. Ina maana wewe mwekezaji yuko kawekeza kwenye shamba langu au kaja kuwekeza ndani ya familia yangu? Acha mwanangu.
Mama, naomba unisamehe. Sio nini, imetokea tu bahati mbaya.
Hebu niambie haya aibu yangu utaibebaje kwa mfano? Hii aibu yangu niliyokuwa nayo mimi utaibebaje jamani? Mimi jamani sielewi, jamani sielewi. Aibu yangu acha utaibeba. Mungu wangu, hii aibu gani Mungu wangu acha jamani? Kimekuta kipi mwanangu tamaa gani la kuingia kwa yule kijana mwenye mchafu mharibifu yule kijana jamani. Wewe mtoto bado kumtia aibu jamani. Acha mwanangu, aibu gani umeleta mama yako mimi wewe mtoto wewe.
Mama, naomba unisamehe mamangu. Mama, usilie basi.
Niache! Kama mtoto mama yako.
Hapana mama, naomba unisamehe.
Mimi sio mama yako. Kama nimeweza kuongea mimi kwa mama yako hujanisikia, hujaniheshimu kuongea kwangu leo.
Mama, naomba unisamehe.
Kama mtoto mama yako kwambia Asha. Naomba niache. Niache mwanangu, niache. Kamtafute mama yako ambaye anataka kukwambia kitu ndo kamsikia. Kwa sababu mimi mama wa kambo ndio hujanisikia.
Hapana mama, naomba unisamehe. Shetani amenipitia.
Ungenisikia usingefanya vitu ulivyofanya. Aibu gani unitie mimi mamako? Aibu gani? Kijana mwenyewe ana sifa chafu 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 ambayo haielezeki katika kijiji hiki mpaka kwa familia yetu.
Mama, naomba nisamehe.
Nikusamee nini hapo nilichokusamea wewe? Kipi labda? Hebu niambie. Nakusamea nini?
Mama, shetani amenipitia.
Yuko wapi? Ana rangi gani shetani? Ukikwambia unionyeshe unaweza kunionyesha? Eh? Ana sura gani huyo shetani? Hebu nionyeshe basi na mimi nimuone. Nionyeshe.
Mama, naomba nisamehe mama, sitorudia tena.
Asha mwanangu. Asha mwanangu, Asha mwanangu, Asha mwanangu. Yaani umeenda tofauti kabisa na makubaliano yangu baina yangu mimi na wewe. Nini sababu kifanya hiki Asha wewe? Na nakwambia Yesu asinifumbie macho. Natoka hapa ndio kwa mwenyekiti. Mwenyekiti.
Ndio mama.
Huu mguu ni wa kwako.
Haya, sema mama.
Mwenyekiti, kitendo kilifanyia huyu mwekezaji ni bora angezumu shamba langu nikasema Mungu asante. Lakini sio kwa hilo nilifanyia mbele kwa mwanangu.
Kitendo gani mama?
Hivi mwenyekiti, kwani yule kaka kaja kuwekeza kwenye shamba langu, kaja kuwekeza kwenye tumbo la mwanangu.
Kuwekeza vipi?
Yaani ninavyokuambia hapo mwenyekiti, huyu binti yako hivi ana mimba ya yule mwekezaji.
Mama, sasa si bahati. Watu wanatafuta watu wenye mapesa mama. Hii bahati nzuri.
Ha?
Wataka Mungu akupe nini mama?
Kwa hiyo mwenyekiti ndio kuniambia swala lile lilifanya uwekezaji kwako unalifurahia.
Sio kwamba si wamekubaliana mama, kwani mwanao anasoma?
Hasomi huyu.
Sasa Mungu akupe nini?
Hivyo mwenyekiti, yule kijana yule aliyechafua hiki kijiji, kila mwanamke alikuwa anapita mbele yake yeye alikuwa anaswaga tu, anafagia tu. Wewe kuniambia maneno kama hayo mwenyekiti?
Mama, kwa hayo mimi nilikuwa siyajui. Hayo niliyozungumza. Mema mengi sana kayafanya ndani ya mji wetu, lakini kwa hili mimi sikubaliani nalo. Kwa hili sikubaliani nalo kabisa. Yule mwekezaji kama ndio tabia yake, hapa pamemshinda.
Yaani mwenyekiti hapo ndipo sielewi mwenyekiti, sielewi kwamba hii sura yangu naiweka wapi na sielewi binti yangu mimi na yaani sielewi mwenyekiti. Sielewi hata kidogo yani mwenyekiti.
Naomba uniamini mimi mama. Umenielewa? Mimi ndio mwenye mji wote huwa. Hii mivumoni yote iko chini yangu mimi. Yule kama ndio mchezo wake, safari kaenda. Umenielewa mama?
Kwa hiyo mwenyekiti kuniambia mimi utanisaidiaje swala zima la binti yangu? Na hivi tayari kashampa ujauzito na sielewi kama yani sielewi Mungu wangu mimi. Mungu sielewi, yani sielewi kwa kweli
Sikiliza mama, sikiliza mama. Hili sio swala la kulia. Wewe umenileta hapa serikalini. Mimi ni serikali mama.
Nimekwambia,
Mwenyekiti, kama ingekuwa ni serikali ina msaada basi hata siku wakati nasimama mimi pale nawaambia wana kijiji wenzangu, jamani tumepata mwekezaji. Basi siku ile ungeonyesha wewe uongozaji wako unaongoza vipi, na ungemjua tangia siku kwamba huyu mtu uko vipi, ni mzuri au ni mbaya. Kiko kwa hili alilofanyia mwenyekiti haliwezekani. Yaani haliwezekani hata kidogo.
nasema hivi, yeye kajaomba shamba au mashamba, umeona? Sikuweza kumwangalia moyoni kwake kwamba kuna nini. Kama unavyojua mimi sina darubini wala sina chochote. Unaona? Na si kweli tumemkubali, lakini kwa hili haliwezekani.
Hapo mtoki leo. Yaani kibiriti ni mtoto mtoto. Gonga mlango huo, gonga mlango. Atoke, atoke.
Atoka, haiwezekani.
Jamani.
Haiwezekani, wakaa kwa sababu. Hapa kaa. Haya, tuambie. Yuko wapi?
Jana usiku aliondoka na mabegi.
Wewe. Wewe tukwambia kitu kama wewe unajua kabisa. Tunataka kujua yuko wapi. Mweleze uzuri mpaka mtajaluko. Mwambie ukate unaondoka. Wewe ngoja kwanza subiri. Wewe kapitia njia gani?
Huku sijui.
Huku wapi taje wapi? Twende tupeleke huko huko.
Mama Musa. Unajua kuna kijiji hakuna mama leo umizwa kama mimi. Yaani hao wengine wote mimi naona kidogo itakuwa afadhali, lakini mama mwenyekiti mimi ndio nimeumizwa zaidi. Na kila ninapojaribu kufumba macho kulifumbia swala macho, siwezi mama mwenyekiti, siwezi mama Musa, siwezi. Kwanza nikimwona tu mwanangu kwanza, kwa sababu tofauti na malengo yangu juu ya huyu mwanangu. Nilivyokuwa nafikiria na yani vimeenda tofauti, yani sijategemea na wala sikufikiria kama yangetokea haya. Kwa hiyo kila ninapojitahidi mama mwenyekiti kuvumilia nashindwa mwenzenu, siwezi. Na nikimwangalia binti yangu kama vile ujauzito hivi, mimi mnaniambia. Unajua kabisa kazi ya ujauzito kuwa mzito. Sielewi nitaanzia wapi, sielewi nitamalizia wapi.
Wewe ni mwanamke. Mwanamke siku zote tunatakiwa tuwe na vifua vya kustahimili. Eh? Mambo mazito madogo tunatakiwa tuyabebe sisi. Eh? Mama Asha, mimi nakuamini. Tafadhali naomba usiniangushe. Naomba ustahimili, ni jambo kubwa, najua ni zito, lakini naomba ulivumilie. Utakapoanza kupita kiasi, unatafuta mengine. Umenisikia?
Nashukuru na mwenyekiti.
Yaani usiwaze kabisa. Ukiwaza kupita kiasi utapata magonjwa mengine. Kuna sukari siku hizi, kuna vidonda vya tumbo mamangu. Eh? Kuna hizo sijui ndio BP, sijui ndio pressure, sijui ndio nini. Vyote vitakuangukia. Sasa ukipata hivyo, hebu niambie mtoto ataangaliwa na nani?
Ndio mwanamke, mimi nikitembea nikienda kisimani nikikuta watu wawili wamesimama tu, naona kama anazungumzia mimi. Nikienda dukani mimi nikiona tu wawili wanaonyesha tu kidogo, naona kama anazungumziwa mimi. Yaani mimi hata sielewi kwa kweli. Yaani kwa kweli naomba tu Mungu anisaidie kwa hili. Eh? Nitaishije kwa aibu hii niliyopewa? Hii ni fedheha.
Usiwaze kupita maelezo. Tafadhali naomba. Funga moyo wako, wewe ni mzazi, funga moyo wako. Mwangalie binti yako, atakapojifungua akiwa salama, basi mambo mengine yataendelea.
Najitahidi kweli kulipuuzia hili swala, lakini na kujikuta tu siwezi.
Naomba usishindwe. Naomba usishindwe, na mimi niko nyuma yako. Nitakuwa nawe bega kwa bega katika hili.
Haya, nashukuru.
Tumwangalie binti yetu, tujue atafikia wapi, atajifungua salama. Tumwombee Mungu kwa hilo basi. Tusiawaze haya. Mtu kasema, binadamu kusema ndo kazi yao. Acha waseme, lakini sisi tunyamaze hivyo. Umenielewa?
Nashukuru. Nashukuru sana mama mwenyekiti.
Kwa kunifariji nashukuru sana kwa kweli. Maana nilikuwa naona nikiangalia kuna kutana na giza, nikiangalia kuna kutana, yani nilikuwa hata sielewi.
Ndio mtihani.
Nashukuru sana mama. Haya, mimi ngoja nikuache.
Haya.
Nikamwangalia huyu ndio mwacha nyumbani.
Nashukuru, na mimi nitakuwa napitia huko mara kwa mara.
Nashukuru sana. Kwa heri baadaye.
Haya, karibu tena.
Haya.
Mbega mwanangu, nimekuita hapa kubwa zaidi ni kwa ajili ya kukushukuru kwa mambo ambayo umenifanyia mimi.
Naam mama.
Sio mimi, na kumfanyia huyu ndugu yako Musa. Umembadilisha Musa Mbega. Kwa hili mimi nakushukuru sana kwa sababu mimi binafsi mzazi nilikuwa nimeshakata tamaa jua huyu kijana wangu. Kabisa kabisa, nimeongea, nimechoka mpaka nikafika mwisho. Yaani ilikuwa yangu ni macho tu. Nikawa nasubiria kudra za Mwenyezi Mungu litakalokuwa na liwe, na kama mzazi likija basi nitalipokea. Musa alikuwa mtoto mtukutu. Wewe haupo huko mjini, Musa alikataa shule imemshinda. Musa si wa shamba huyu. Musa si wa kufanya chochote, hata ukimwambia kachote maji Musa hataki. Lakini wewe umerudi na umemweka katika mstari sasa. Musa wa siku zile sio wa sasa hivi. Musa anaenda kwenye kibarua sasa hivi, akipata pesa ananiletea mimi niwekee mama. Ni kitu cha ajabu sana. Musa amekuwa msikivu, hata ukimuita mkikaa mkizungumza, basi ana uwezo wa kukaa na kukusikiliza vizuri. Mbega, nashukuru, nashukuru sana mwanangu.
Mama, na mimi pia nashukuru kwa hilo, hata usijali. Mimi ni mwanao.
Ndio.
Musa pia mwanao.
Ndio.
Na ukiangalia mimi na Musa ni marafiki wakubwa sana hapa kijijini. Kwa hiyo siwezi kumwacha Musa akiharibikiwa, alafu mimi namwangalia tu, inakuwa sio jambo zuri.
Ni kweli.
Na yote kwa yote mimi kaka yangu Milambo huwa ananihusia sana nifanye kazi, kwa sababu sisi maskini kazi ndio uti wetu wa mgongo mara nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwona lazima na mwenzangu pia niwe namuhimiza sana kufanya kazi. Japo mwanzo mwanzo ilikuwa ngumu kwake kufanya kazi.
Ndio.
Lakini alipoanza kushika pesa, yeye ndo akawa anakuja nyumbani, "Wewe Mbega!" Kakaangu Milambo ananiamsha, "Mwizi kaja kwa nende toka toka." Tunaenda kufanya kazi. Kwa hilo mama, ondoa shaka. Ya, mimi nipo niko naye. Nafikiri tutazidi kuleta matunda mazuri sana katika familia.
Nashukuru sana kwa sababu nyinyi mko vizuri. Hasa Mirambo. Ulipokuwa huko Mirambo mimi ndo alikuwa akinifanyia kazi zangu zote. Yaani Mirambo amekuwa msaada wangu mkubwa sana. Sana. Nashukuru sana kwa nyinyi nyote ni watoto wangu. Leo nipo, kesho sipo. Yaani hata kama nikienda mbele za haki kesho, hapa bado ni nyumbani kwenu na naomba mwashike. Sio Musa tu, mpaka mdogo wake pia. Mwe kitu kimoja.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo hata usijali. Tupo pamoja mama.
Nashukuru sana.
Mama. Mama.
Abe.
Mimi namshukuru rafiki yangu Mbega kwa sababu tangu aondoke kwenda mjini nahisi mimi nilibadilika nika mtu wa ajabu sana. Lakini aliporudi amenibadilisha kuniweka katika maadili mema. Pia nakushukuru sana rafiki yangu.
Haya, sijali.
Ila kitu kimoja tu mama kimebaki katika zile hela nilizokuwa nakupa, naomba unipe 500 nikanunue viembe ili aninyoe Mbega kwa sababu anajua kunyoa. Nitoe na nywele kabisa.
Na hiyo ndo kazi moja ambayo nilibakisha kwake. Tena tunaanza na kipara kabisa ili zianze nywele mpya, Musa mpya.
Umeona? Nashukuru sana. Yaani Musa yule wa siku zile sio wa sasa hivi. Umenifanyia jambo kubwa sana na mimi sina cha kukulipa kama mzazi. Mtabaki kuwa watoto wangu wote na waombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Awazidishie, awape baraka kubwa zaidi.
Sawa mama. Hilo sijali, ila mwambie apunguze kudeka wala. Wewe bado kubwa zima linalala miguuni.
Yaani sio siri Mbega, mimi nashukuru kwa sababu wewe kipindi uko skuli ndo tulikuwa tuko kama hivi mwanzo. Ila ulivyoondoka tu kama miada na mimi ndo nikaharibika. Na umerudi nimerudi kwenye mstari wangu. Kwa nakushukuru na hisi wewe ndo rafiki wa kweli katika maisha yangu.
Hata mimi namshukuru kaka yangu Milambo. Bila kuwa mkali juu yangu. Sidhani.
Mirambo ana msimamo. Nafikiri watu wote hapa kijijini wanamjua. Yaani msimamo wake, yaani huwa hakubali kurudi nyuma.
Kwa jambo lenye msingi kurudi nyuma kwake ni mwiko kabisa.
Mama, mimi nashukuru sana. Kama unavyomjua kakaangu Milambo, kanipa kazi kule nyumbani. Ameniambia akirudi akute imeisha. Kwa hapa ngoja mimi niwahi tu hapa.
Sasa acha niandae kidogo.
Hamna, hapa mimi nyumbani sitarudi.
Mimi nikutoe hapo.
Ah, wewe tulia tulia.
Zinakuja basi.
Karibu sana mwanangu.
Haya mama.
Karibu sana sana.
Mke wangu Sara.
Be.
Umechoka?
Bado mume wangu. Subiri kwanza.
Kama umechoka niambie tuondoke.
Mume wangu bado bana. Bado kabisa saa hizi.
Leo tunakula nini?
Leo. Ngoja tukimaliza maliza hapa kulima, nitachuma matembele. Nyumbani kuna unga muhogo, nitasonga ugali. Au pendi leo kula ugali na muhogo?
Unachokula wewe, hata mimi nitakula hicho hicho.
Haya, nashukuru.
Kumbusha kitu mke wangu. Yule mwekezaji alipokuja hapa kijijini amefanya kitu ambacho sio cha ukiungwana. Kututapeli sisi. Mungu atamlani.
Na atamlani tena sio kidogo. Kwa maana jinsi anavyoonekana vitendo alivyovifanya havifanani hata kidogo.
Kabisa kabisa.
Sijui kwa nini watu wanaotoka huko mjini wanatuchukua sisi watu wa vijijini huko akili hatuna.
Basi.
Ila sawa, hakuna marefu asiokuwa na ncha.
Lakini yule mwekezaji kafanya balaa hapa kijijini.
Yaani acha tu ndugu yangu. Unajua alivyokuja alionekana mtu mzuri sana. Yaani alivyokuja kila mtu kampenda yule, sijui nini. Tutafaidika, hatafaidika na nini?
Yaani sifa kem kem kapata.
Ila hasara kaipata sana huyo.
Shoga yangu hapo kati hapo.
Asha ndo kazidi kupata hasara. Maana sio kwa mkasa huo bibi.
Shoga alipompata mwekezaji kajua yaani maisha ndo kashayapatia mwenyewe.
Babu hebu tuonekane kama mmemeza memory card mpo. Sitaki makelele na
shoga mpaka ujauzito.
Unaambiwa ukweli, ni bora ungemkubali Milambo wa kijijini anayojulikana kuliko kubabaika na huyo mwekezaji aliyokuja hapa kijijini kwa mara moja anaondoka.
Bora hata mwekezaji.
Hata mimi bwana Ngumbega.
Kama Mbega bwanake mbona alimsaliti? Mbona kwako wewe haongei?
Siku moja moja
ina haya.
Bibi wewe, Mbega alikuwa yuko mjini ndo nikamsaliti, lakini simsaliti akiwepo huko bibi. Aka mwenzangu, lakini ndio wangu huyo
mtoto
Kieni. Kuongea mtaongea na mimba ndo nishaibeba. Kwani kinachouma nini? Mnaombaga kula kwenu?
Shoga, lazima tukwambie ukweli, kukaa nalo rohoni hapana, tumeamua tukwambie. Shoga, haya na hicho kimimba
Kinachouma, unajua kinachouma kitu gani? Kinachouma nini unajua?
Hiyo mimba. Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza. Shoga yangu, ukweli tunakueleza. Mimba ya kwako, shida utaipata wewe, kulea atalea mamako mzazi pamoja na wewe, lakini ulizidi.
Kinachokuuma wewe nini?
Unajua uwekezaji mzuri sana.
Unamaanisha nini?
Mimi mwenyewe naweza nikasema uwekezaji ni mzuri.
Walikuwa sijajua unachotaka kukizungumza. Sasa inabidi nigeuke upande wa pili. Niambie.
Uwekezaji ni mzuri kwa sababu ule mwekezaji yani amewekeza, hata huyu mtaalamu ameshindwa kuwekeza.
Mimi naweza nikamtetea rafiki yangu, kwa sababu rafiki yangu na yeye angekuwa ametoka hapa ameenda sehemu nyingine angeweza kuwekeza, lakini kwa sababu hapa yuko nyumbani ndio maana akashindwa kuwekeza.
Angewekeza kusogeza.
Sikilizeni mimi niwaambie.
Yaani katika kitu kwenye kijiji hiki kama kuna kitu nimefanyiwa chenye furaha Mungu kaniletea, basi yule mwekezaji. Japo kuna mambo mengine ameyafanya mwekezaji sio mazuri, sikuyapenda, lakini kwa hili swala alilofanya kwa huyu binti Maringo Asha, kwa kumwekeza, yani nimefurahi sana. Lakini kasahau kitu hiki kimoja, ukimwi.
Wewe unajuaje kama kamwacha? Naweza kawa kampa vitu vyote.
Ndegwe. Kuna mtu anaongea ndio inaniuma, yani moyo unaumia, lakini atafanyaje sasa?
Ndio viongozi nini? Mimi na wasiwasi katika kijiji chetu hiki. Mwekezaji kaekeza mama na mtoto.
Ulijuaje? Yaani hapo mimi sibishi kwa sababu yaani yule mama siku ile alijitapa sana yani kwenye kikao, iliniuma. Anajitapa kwa faida ya maslahi ya kwao tu. Hazungumzii maslahi ya wananchi. Nikawa najiuliza inakuweje yani. Lakini sasa hivi baba kashuka. Yaani kashuka kama mchicha uliokosa maji. Ishavu.
Yaani kwa ushenzi wewe mwekezaji, kama kuna mwanamke kamwacha ni mke wa mwenyekiti peke yake.
Kwa kamradi mke.
Oya.